Na tukiwa hapa tunakwenda kuitazama michuano ya NBC Championship League, na kubwa zaidi ni kuhusiana na eneo la waamuzi ambalo hili limekuwa kilio kikubwa kwa muda mrefu, hasa kwenye championship. Huku ndo imekuwa kelele kubwa, huku inaonekana kwamba waamuzi ndio wana matatizo mengi kuliko muda wowote, kuliko kwenye ligi yoyote ile, na ni kwa sababu pia ni ligi ambayo inaamua nani anakwenda kucheza kwenye ligi kuu.
Ligi kuu.
Lakini pia ni ligi ambayo unaweza ukasema ushindani ni mkubwa. Aliwahi kusema pia President Karia, eh?
Ushindani mkubwa, na unajua mfano ukiangalia kwenye duru la kwanza waamuzi walikuwa hawazungumzi sana kama wanafanya makosa mengi, kama unakumbuka, na hata adhabu pia kwao zilikuwa yani hauzisikii sana.
Kutuhumiwa.
Hata kamati ikikaa usikii mwamuzi amefungiwa. Yaani inaweza kapita adhabu hata mara 4 usisikie mwamuzi wote wa championship. Lakini ni kwa sababu wakati ule pressure sio kubwa. Unajua hata waamuzi wanafanya makosa wakati mwingine sio kwamba hawajui sheria, ila ile pressure inakuwa kubwa. Sasa pressure inapokuwa kubwa, kuna wakati unashindwa kucontrol ile pressure ya watu. Ukishindwa kucontrol pressure ya watu ndio utajikuta utafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Mfano angalia sasa hivi kwenye duru la pili, jinsi ambavyo waamuzi wanalalamikiwa na watu wengi. Wanalalamikiwa kwa sababu tayari pressure imekuwa ni kubwa kuanzia kwa wachezaji kwenda mpaka kwa benchi la ufundi na mpaka kwa mashabiki. Maana chochote ambacho mwamuzi atakifanya, kila mtu atakaa atakianalyze kwa namna ambayo anajua yeye. Yaani likifungwa goli, kocha atakaa ataangalia goli tumefungwaje, atapeleka pressure kwa mwamuzi. Shabiki atakaa ataangalia goli limefungwaje, atapeleka pressure kwa waamuzi. Itakuja pia the same kwa wachezaji na mtu mwingine yoyote. Kuna magoli ambayo kweli yanafungwa unasema kweli hapa mwamuzi alishindwa kutoa maamuzi ambayo ni sahihi. Lakini pia tukumbuke kwamba wakati huo sisi tunapata picha ya marejeo, tunarejea na tunarejea tena. Umeona? Kwa hiyo kwa mwamuzi wakati mwingine inakuwa ni ngumu, lakini hapa pia ambapo ligi imefikia ndio sehemu nzuri zaidi ambayo watu wanaitolea macho. Hata wale ambao watu ambao hawakufuatilia ligi mwanzoni, hapa kwenye duru la pili sasa, kwenye hizi mechi za mwishoni mwishoni, ndio kila mtu anaenda kutupia macho. Sasa mtu akiangalia makosa ya hapa mwishoni anakuja kuconclude kwamba ni ligi nzima, lakini kwa sisi ambao tumeangalia kuanzia mwanzoni unakuja kurealize kwamba kumbe pressure wakati mwingine inasababisha waamuzi wanakuja kufanya makosa mwishoni ambao watu wanakuja kuyajumlisha kwamba ni msimu mzima.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.